Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni, kama vile kitabu cha Mathayo inatuambia, ukisoma sura yake ya 26 mstari wa 41 inatuambia tukeshe, maana roho irazi lakini mwili ni dhaifu. Kwa nini nimesema hivi? Tuko tunaishi katika siku ngumu zaidi kwetu sisi Kongo, na wakati huu, siku ya leo ni siku ya panike ya mkubwa sana kwa watu wa Kivu, na unasikia huku na huku, yani mamesaje huku na huku, maaudio huku na huku, za kuleta hofu, za kuleta woga, za kuleta mashaka, za kuleta yani sikitiko. Na kuna mtu mmoja ambaye aliniita akaniambia eti iko sasa na Bakristo abiko tena hata wanaomba, yaani kuomba inakuwa kidogo tellement vitu vinakuwa vingine vingine. Nikasema kwenye hivi vyenye vinapita hii mavita yenye iko kwetu iko hivi. Sasa siku ya Bwana, siku ya kuja kwa Yesu itakuwa namna gani? Maandiko inatuambia ya kuwa itakuwa siku ya kutisha, siku ya giza, siku ya huzuni, ya uchungu kwa wamoja, lakini furaha kwa wale watakaoingia mbinguni. Lakini itakuwa siku ya kutisha sana, siku ya Bwana. Njoo neno hili likanijia kuambia watu wakeshe kwa wakati mzito, wakati wa misukosuko, ni vema kukesha katika maombi, maana roho inaweza kuwa iko mzuri, lakini mwili inaweza ikaanguka majaribu. Unaanguka majaribu ya zambi, unaanza kusema mengi, unaanza kusema uongo, unaanza hata kugabula maneno na we ya uongo, bala kutumia hii message na wewe unaituma, kumbe mara ni ya uongo. Hiyo siku ya kutisha, maandiko inashuhudia ya kuwa yani kutakuwa watu biko wanasema hivi na hivi, panike ya ajabu sana. Na umoja utakuwa anasema Yesu anakuja, iko fasi fulani, bamo watakimbilia kule. Yesu anakuja, iko fasi fulani, kule na kule. Lakini maandiko yanatuambia kama vile umeme unavyokuwa unasika nani radi pa kufumba na kufumbua, ndio gisi Yesu atakuya. Bakikwambia iko pale, iko kule, iko kule, usiende. Ndio wenye tuko tunapitia bila tafuta fanana. Lakini siku ya Bwana hayo ni siku ya ajabu sana. Ndio maana natafuta kuambia watu mukeshe, muwe na imani. Mawimbi yanakuyaka na yanapita, zoruba inakuyaka na inapita, giza haikwake ya milele. Mtulize mioyo. Ndiyo mambo mengi ni ya huzuni, watu wamepoteza wapendwa, lakini hatutabakia kichwa chini, tuinue kichwa chetu. Mungu atusaidie sana. Na hata maisha ya kiroho, hii vita inanifundisha vitu vingi sana. Gisi adui shetani anakuwa analeta hofu ndani ya roho za watu ili kuwafaire douter, kuwaletea mashaka na wokovu. Ona weye ulifanya hivyo, huwezi samehewa, huwezi kuwa hivi na hivi hivi, huwezi ingia mbinguni hivi na hivi. Yani samani, adui analeta hofu, woga, mashaka. Yani anakuleta, anakutia uanze kudute, uanze kudute tena wewe peke na wokovu. Lakini Mkristo anapaswa kukesha. Mkristo anapaswa kukesha. Baki kwenye zamu. Usitishwe tishwe, usiyumbe yumbe. Muite Yesu katika wakati wa shida, katika wakati wa hofu, katika wakati wa majaribu. Na adui akiona una panike, adui atakutumia terere, atakutumia vitisho. Akiona na wewe una panike, basi anapata njia. Utawezaje kuomba katika paniki? Utawezaje kumuita Yesu katika paniki? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni, msije mkautua msalaba.
msije mkatenda dhambi. Mwimbaji wa nyimbo za wokovu 141 anasema furaha yetu itabakia ikiwa vyote vingetoweka. Mfarijike jameni. Niliwapatia ujumbe uliopita siku zilizopita, kama vile Yeremia. Ukisoma kitabu cha Maombolezo ya Yeremia sura 3 21-23, wema wa Bwana hauishi. Les bontés de l'Éternel ne sont pas épuisées, elles se renouvellent chaque matin. Ya, na Habakuki akasema, ukisoma Habakuki 3:17 mpaka 19, anasema eti hata kama vingine vyote haviko tena vinaharibika, lakini mimi nitajisifu katika Mungu wa wokovu wangu. Je veux me réjouir dans le Dieu de mon salut. Il rend mes pieds semblables à ça. Anasema ina mapia yake inafanana ya bishi. Mungu atusaidie. Mungu akuongezee imani. Ubarikiwe sana.